Tulikuwa na mwamko au tumekuwa na mwamko wa kuhimiza, na sio tu kwenye vyombo vya habari, katika nyanja zote, kuwa na ushiriki wa wanawake sawa sawa na wanaume. Lakini kwa nini tumeileta hii mada? Kumekuwa na maneno mengi, lakini na baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba kumekuwa na ubaguzi mkubwa katika vyombo vya habari. Wanawake wanaopewa nafasi ngazi za juu ni wachache sana kwenye vyombo vya habari, kuona kama mkurugenzi wa kampuni kwa mfano wa chombo fulani cha habari, au mtu anayefikia katika ngazi ya uhariri, mhariri mkuu. Hivi sasa hivi kidogo tunajaribu kuinuka inuka, wapo baadhi ya wahariri, lakini kwa maana ya wanaomiliki au wanaoongoza vile vyombo kwa maana ya ukurugenzi ni kwa tunawahesabu. Lakini kuna tafiti ambazo zimekuwa zikiendelea. Najua TAMWA waliwahi kufanya utafiti, lakini pia Internews na mashirika mengine ya nje. Inaonekana kwamba kumekuwa na unyanyasaji mkubwa sana wa waandishi wa habari wa kike. Wengine wamekuwa wakidai habari zao hazitumiki, wanaomba rushwa za aina mbalimbali, na wengine wameona kwa sababu hizo watu wengi wamekuwa wakikimbia kwenye vyumba vya habari. Lakini jambo lingine ni swala la maslahi ambalo limezungumzwa. Asilimia kubwa ya waandishi wa habari nchini ni waandishi wanaojitegemea, hawapati ajira kutoka kwenye hivyo vyombo vya habari. Na katika kundi hili wanawake nao wapo. Mnavyojua, mwanamke kama mwanamke naye ana majukumu makubwa ya kuendesha familia. Sasa unafanyaje kazi kwenye chumba cha habari ilhali upati stahiki yoyote? Kwa hiyo tumeona ni vema tukalizungumza. Mwenyekiti wetu wa mara nyingi huwa anazungumza, anayesema anyanyaswe aje hapa, lakini waandishi wanawake wanamwambia labda wewe hujawahi kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wanawake, lakini kuna wahariri au wanahabari wengine wa kiume wamekuwa wakiwafanyia vitendo hivyo wanawake. Lakini hilo ni jambo lingine. Swala lingine ni kwa sababu ya elimu. Wengi tumeona kwamba wanarudi nyuma katika kujiendeleza, na serikali tayari imeweka kiwango cha elimu cha waandishi wa habari. Wengi wetu tumeishia kwenye ngazi za vyeti au wameishia, nisiseme mimi, mimi nimevuka hapo, na ndio maana hivi ninavyozungumza mimi ni naibu mhariri. Sasa ili basi hawa waandishi wa habari wa kike wasitoweke kwenye vyumba vya habari, tunalizungumza hili kuona ni jinsi gani tunaweka mkakati wa kuwaendeleza waandishi wa habari wa kike ili waende kusoma, kufanya kazi kwa bidii na kufikia katika nafasi za juu za uongozi katika vyombo vya habari.
Tunaona wahariri 100 kama na 30 hivi ambao walikuwa wamethibitisha kushiriki mkutano huu mpaka jana Jumapili, na tunaamini tutakuwa na wengi watafika. Na nyinyi waandishi wa habari tunawakaribisha siku ya ufunguzi, tukutane na waziri wetu, kama tutakuwa tuna mambo ya kumuuliza tumuulize, alafu maisha yaendelee.